Tena njiani inabidi ufanye nini? Uanze tena kitu kingine. Basi hatimaye utakuwa ni mtu wa kuanza na kuacha, wa kuanza na kuanza, na hivyo utasababisha watu kuto kukuamini. Na wengi wetu hatuaminiki kwa sababu ya kuto kudumisha yale ambayo tulitangazia watu ya kwamba tunataka kuyafanya. Na nikawatolea mifano kadhaa. Mfano mmojawapo, angalia fremu ambayo uliiona mwezi wa kwanza. Kama leo hii bado ni biashara ile ile wanafanya, ni chache. Wengi wameshabadilisha. Ilikuwa bucha Januari, Februari ikawa saluni ya kike, Machi ikawa ni duka la urembo, April ikawa ni duka la Mr. Kucha, anaweka kucha za wanawake na anazitoa na kuweka kope. Mwezi huu wa tano tayari amebadilisha ni kitu kingine, ni duka la jumla na reja reja. Mwezi wa sita hatujui patawekwa nini. Ni what we call inconsistency. Na hiyo ni kweli si kweli? Mnajua nyie mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Na nikatoa mfano mwingine. Kuna mtu ambaye aidha ni rafiki yako au ni ndugu yako au ni classmate wako au ni mtu ambaye mmekuwa na mahusiano ya biashara. Kila unapokutana naye ana biashara mpya. Na si kwamba ila aliyokuwa nayo ilifanikiwa. No, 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 no. Anasema bado hajajaribu. Na ukimuuliza mama anaelezaje, akasema bado nang'ang'ana. Why? It is because ile biashara aliyoanza nayo aliona inayumba. Ilipoyumba na yeye akayumba akafunga. Kwa hiyo mtaji aliyokuwa amewekeza, Bwana asifiwe, na rasilimali zote alizokuwa ameweka zikawa zimefanya nini? Zimepotea. Kwa hivyo inabidi aanze na mtaji mwingine, aanze na rasilimali nyingine kwa mtaji mwingine, kwa sababu kila biashara ina venue yake, ina wateja wake na ina mikakati yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi utakuta kwamba hata kodi yake aliyolipa bado haijafanya nini? Haijaisha, bado iko pale. Na anaondoka kwa sababu ya what we call inconsistency, kutokudumisha. Na nikakupa ushauri, maono ulionayo usikubali kuyadivert kila inapoitwa leo. Kama umejua kwamba biashara yako ni ya kuuza mchele, unapoanza wateja wanakuwa bado hawajakuamini, hawakujui. Bwana Yesu asifiwe. Unauza mchele ndio mzuri, wa Kyela ndio, umenyoka ndio, hauna mawe, hauna chuya, ni mchele mzuri, mbona watu waje kununua? Bado watu hawajahama kutoka kwa suppliers wao kule walikozoea, bado hawajafanya nini? Sio rahisi kuachana nao, wameshafanya maagano na wameshafanya commitment. Kila mara wakienda pale mchele upo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakupa akili, kuna akili moja imenijia. Kama unafanya biashara, hata Joseph nilimwambia, unauza bidhaa zozote zile, Bwana asifiwe. Hiyo bidhaa ikiisha, mtu akija akikuuliza hiyo bidhaa usimwambie sina. Mwambie imeisha, iko store. Mbona mpigi makofi? Mwambie hapa imefanya nini? Imeisha, ila inakuja kesho. Kwa hiyo masaa atakayokupa mpaka kesho utakuwa umeshafanya nini? Umeshaipata. Acha biashara kuambia wateja wako sina. Mwambie jirani yako, acha kumwambia mteja wako sina au haipo. Umejuaje kama ndio mteja wako ambaye atakuwa permanent? Kuna dada mmoja alikuwa anauza maji hapa. Wakaja wa kanisa moja wakawa wananunua kwake maji yanaitwa Liberty. Nafikiri kuna maji yanaitwa hivyo. Wakawa wanayapenda kweli yale maji. Sasa mara ya kwanza walienda wakamuuliza, sisi hatutaki Uhai, hatutaki maji mengine yote, ila tunataka maji ya brand hii. Akamwambia sina. Alipokuja akaniambia, baba, mimi nafanya biashara lakini nimepata wateja, kuna aina ya maji wanayotaka. Nimewambia sina. Nikamwambia umefanya makosa makubwa sana, usingewaambia lugha ya namna hiyo. Actually aliniita kwenda kuombea biashara. Nikamwambia wewe, kama wamesema wanahitaji haya maji, tafuta yaliko na waambie hiyo bidhaa leo sina, hata kama hujawahi kuiweka. Mbona upigi makofi? Hata kama hujawahi kuiweka, usikubali kumwambia mteja wako sina, haipo, siuzi. Mwambie ipo, hata kama itahitaji ukanunue kwa bei ambayo haina faida. Nenda kalete, muuzie mteja wako aifurahie bidhaa yako. Yeye atakuwa ni marketing nzuri kwa ajili yako. Bidhaa yako huwa inauzwa na watu unaowauzia, si wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usimwambie sina, mwambie leo sina, kesho itakuwepo. Au unataka kiasi gani? Na ikiwezekana mwambie nini? Give me advance. Asije akawa ni yule anayepita kuuliza, sio genuine. Na wapeni akili ya biashara, mbona msemi asante na mkaandika hiyo point. Mteja genuine mwambie hii bidhaa inauzwa laki, kumaanisha kwamba kweli wewe utakuja kuichukua kesho, nipe nusu.
Nipe advance. Ili usije ukaleta ukaweka bidhaa ya laki hapo alafu haina mnunuzi. Kumbe alikuwa ni yeye peke yake. Kwa hiyo akijicommit kwa 50,000 unaenda kununua hata kwa 80,000, unaweka 20,000. Akikuletea ile 50,000 nyingine, 20,000 unachikichia, unampa bidhaa yake, anaenda zake. Akija siku nyingine mwambie ile bidhaa inapendwa sana, hata sasa hii imeishaisha. Ile bidhaa inapendwa sana, hata sasa hivi imefanya nini? Imeisha. Weka advance, naenda kukuchukulia hata kesho. Ndivyo ninavyofanya hata wengine. Naenda kuchukua tena. Bwana asifiwe. Biashara sio kunena kwa lugha, biashara ni hekima. Ni hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anayeuza nyanya ambazo zinataka kuharibika hakwambii zimeharibika, anakwambia za leo leo. Maandazi ya jana anakwambia ni ya leo leo. Hiyo ni hekima. Unataka yeye afanyeje? Bwana asifiwe. Yeye anataka mchele wa Kyela, wewe una marali, unamwambia huu ni wa Kyela. Maadhali unajua mchele, wewe usimuuzie tu kitu ambacho hujui, ili akilalamikia kesho uwe na pointi za kujilinda. Naona kama na divert kutoka kwenye somo nataka kuwafundisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sisemi unamdanganya mteja, hapana. Si anataka simu ya Samsung S20, S25, unayo, ulikuwa unauza zimeisha. Ukimwambia kesho zitakuwepo, si unaenda kuleta? Si zipo mjini. Si zipo mjini. Mwambie aweke advance. Au akupe masaa kadhaa. Na wewe una sababu ya kwenda mjini, agiza delivery tunafanya. Na mwambie hata hiyo bidhaa wala usije hapa kuichukua. Unaagiza mjini, unalipa moja kwa moja hiyo boda boda kama nini, aenda mpaka nyumbani kwake, anarudi na kesha anakupatia wewe, maisha yanaendelea. Sasa consistency ni kuhakikisha kwamba bidhaa unayouza hata kama mwanzo ulipoanza kuiuza haikuwa na wateja, usikubali kuiabandon, kwa sababu si rahisi kuvuta wateja kwa ghafla. Wateja wengi wanaokuja huwa wanakuja kuulizia na kuja kuona uwezo wako wa kibiashara. Hata makanisa, kanisa linapoanza mahali popote, unaweza ukashangaa watu wengi wamekuja, ukafikiri sasa wamepata washirika, kumbe wamekuja kukupima, unahubirije, sadaka zako zikoje, unahubiri kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Je, misingi yako na neno la Mungu liko sawa? Wanapima, wanaondoka. Jumapili inayofuata wanaenda kwenye makanisa yao. Hata kama wamesema leo nimejiunga, utashangaa hawaji kesho yake. Ni kwa sababu bado hawajakufahamu. Kwa hivyo wewe usifunge biashara kwa sababu eti wateja mwezi mmoja walikuja wateja 10. Wakija mwezi wa kwanza wateja 10, mwezi wa pili watakuwa 20. Mbona usemi haleluya? Mwezi utakaofuata watakuwa 30. Wewe hakikisha kwamba ile bidhaa ambayo unauza inapatikana ili kuwafanya wateja wako waamini kile ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda fulani na wewe unaanza kuinuka. Ndio maana hutakiwi kufunga biashara. Na kama wengi mlikuwepo wakati nafundisha kuhusiana na kukopa na mikopo, nilisema usikope kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara. Kopa kwa ajili ya kuendeleza biashara, kwa sababu wakati wa kuanzisha biashara asilimia kubwa ni aidha hasara au break even, upate hasara au upate faida. Sasa watu wengi hapa hawapendi, wanapenda wakianzisha biashara asubuhi, mchana wamepata faida, jioni wameongeza mtaji. Hapana, lazima weka misingi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kitu cha muhimu sana cha kufanya wakati umeanzisha biashara, wakati umeanza maono ya aina yoyote, lazima uwe na uwezo wa kuiombea biashara yako. Tuliongea pointi kadhaa. Wangapi waliandika zile pointi ambazo niliziongea juzi? Naomba unisomee, wewe uliandika. Ni mambo gani unayafanyia? Unatakiwa uwe na nini? Na uvumilivu. Uwe mvumilivu, uwe ni mtu wa kuiombea biashara, alafu uwe mkarimu kwa wateja, uwe na customer care. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mteja anakuja anauliza, alafu anunui, unamwambia na nyie mnakuja kuuliza uliza amnunui, kwendeni zenu, kumbe umepoteza mteja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema mahali pengine wateja huwa ni wafalme na sio pengine. Siku zote tunateja mteja nini? Ni mfalme. Mahali pengine mpe bidhaa ya bure akaonje kama kweli inaendana na quality ulizosema. Wengine wanakuja, wanawake wanakuja wanaonja mchele kuanzia gunia la kwanza mpaka gunia la saba anaonja tu. Naambia kwa nini unaonja onja mchele wangu? Mwache aonje aumalize. Njia na njia nzuri ya customer care, mwache aonje.
Baadaye atasema nipimie huo hapa. Kumbe alipofika la tano umwambie usiendelee kuonja, kumbe ndio umemfukuza. Angefika la saba angesema angerudi la tano ndio ungemuuzia. Bwana asifiwe sana. Point nyingine ambayo tulisema ni kufanyaje? Fanya kwa furaha, enjoy yourself. Mimi zamani nilikuwa naenda kununua mboga za majani na bidhaa zote zile za katikati ya wiki, mboga za majani, vitunguu, nyanya, miaka hiyo when I was very young, but now I'm young, not very young. I'm young but not very young. Kawa naenda nunua. Sasa nikagundua kitu kimoja. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ananiuzia vitunguu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa nikanunua mara kwake mara ya kwanza, mara ya pili nikaenda, mara ya tatu akagundua huyu baba akinunua vitu kwangu huwa bidhaa zangu wateja wanajaa. Kwa hiyo anakaa, huwa nilikuwa naenda kila Jumamosi, akiniona natokea mahali kama kule kwenye magari kule, ananifuata, ananiambia umekuja bosi wangu, njoo, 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 twende, twende, bidhaa unayotaka ipo. Kwa furaha, amechangamka, ameonyesha tabasamu, uso wenye furaha. Mpaka siku moja nikamwambia, mbona bwana wewe unapenda sana? Akaniambia, bwana bosi, wewe ukinunua kwangu nauza sana, lakini pia mimi napenda wateja kama wewe waliochangamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kimoja ambacho kimewafukuza wateja wako ni hasira zako. Na asubuhi tumejifunza kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa rehema, si mwepesi wa hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa leo nataka nionyeshe kwamba kila ambacho Mungu, hizi dakika hazitoshi kuanza hiki ambacho nataka kuanzisha, lakini nataka nikianzishe, tutaendeleza wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wana maono au malengo ya kuwa kitu fulani. Kuna mtu ana maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Bwana asifiwe. Na mtu ana maono ya kuwa mhubiri mkubwa wa kimataifa. Kuna mtu ambaye ana maono ya kuwa mwalimu bora wa somo fulani, labda ni hesabu au physics au chemistry au historia ya Tanzania au jiografia na kadhalika. Kuna mtu ambaye anataka kuwa mwanamuziki bora, anataka kuwa mpigaji bora wa keyboard, mpigaji bora wa drums, mpigaji bora wa saxophone, mpigaji bora wa bass guitar au wa solo, au ni mpigaji bora wa chombo chochote kile cha muziki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri ambazo zitakufanya ufikie hayo maono. Haleluya. Na mwingine anasema kwa nataka kuwa mwimbaji bora. Nimechoka kutajwa kuimba nyimbo za mwanamuziki fulani. Nataka nyimbo zangu nazo zifanye nini? Ziimbwe. Sikia nikwambie, bidhaa unayonunua ambayo inauzwa na mwenzako ina brand ya mtu. Ina brand ya mtu. Kwa mfano sisi tunavaa viatu vimeandikwa Clarks, ni mtu. Gucci ni mtu. C7 ni mtu, si ndio? Bwana asifiwe sana. Na kadhalika. Mashati yameandikwa majina ya watu. Suti majina ya watu. Ndio brand zao zina trend duniani. Bwana asifiwe. Sasa sisi tunapo na let me tell you, usivaa nyie mnaovaa suti kama mimi, unakuta kuna lebo iko hapa. Ile ni brand ya mwenye suti hiyo. Hata za wanawake zina ile brand Gucci, au wale wengine. Sasa ukinunua suti, ondoa hiyo brand. Hujapewa kazi ya kufanya advertising. Mwambie jirani yako kazi yako sio kufanya advertising. Naona nimeondoa ujinga wa wengi. Bwana asifiwe. Ondoa hiyo. Ikate, toa kwa kutumia wembe, vaa suti yako. Acha kutangaza. Watu wengine wanapiga picha ameionyesha hivi. Sasa what are you doing? Una advertise biashara ya watu. How much are they paying you? Naona watu wengi, hata watu maarufu wanafanya hivyo. Lakini watu waliosoma protocol, you never see them doing like that. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani ilikuwa ni ukivaa ina kitu fulani anasema yes, alikuwa amevaa suti yenye kibandiko. Lakini huo ni ushamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama unataka brand yako iwe juu, siri ya kwanza, very important, tumesoma katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7, understanding. Unaielewaje bidhaa yako? Hiyo bidhaa yako unaielewaje? Joseph, wewe unauza mchele. Huo mchele unauelewa je? Ukiletewa feki na ukiletewa mchele mingine 7, una uwezo wa kuitambua, utaelewa huu ni wa Kyela, huu ni wa Mbarali, huu ni wa Kasumulu, huu ni wa Malawi, huu ni wa Kahama, huu ni wa wapi? Unaweza? Sasa hiyo ndio hiyo maarifa unatakiwa kuyajua.
Yesu asifiwe. Uwezo wa